Sasa mimi sipendi kuongea unafiki. Mpira ni starehe na ni burudani. Bwana Yanga unapigwa pale mpira. Watu hawezi kupenda jezi bila mchezo. Pale mpira upo. Mimi natumai ukisikia Yanga inacheza, we pita kwenye mabanda yote, yani anamwangalia watu mipira. Ni lazima rafiki yangu utakubali tu. Si unamwona jirani aliko sasa hivi? So poa.
Ni sahihi nikisema kwamba Feisal Salum amefanya Yanga ipendwe zaidi Zanzibar?
Ndio, siwezi kukudanganya. Hicho ulichoongea ni pointi na ni kweli, na ndio maana ukafika timu mpaka pale alipofika, nguvu yake ipo. Feisal, simuona tulipofika pale, nguvu yake ipo. Na hapa Zanzibar si ndio kwao, na si ndio wenyewe Zanzibari, na ndio chanzo cha Zanzibar kukolea zaidi. Sasa sikuwapo wengi pale da ambao wanatoka Zanzibar, lakini wewe mwenyewe unajua katika huu mwaka nisikutajii mie nani ambaye amekamata nafasi yetu Zanzibar kwa kupitia da. Wewe ukinitajia wachezaji wote ambao wametolewa nje wamekuja pale na majina yao, lakini ile namba iacheni. Sijui umenielewa? Mpaka umeona ukimya, ile namba iacheni. Ule mpira si mchezo. Na Zanzibar kuna namba ambazo nakutajia watu wanakuwa hatari sana. Midfield, winga, mabeki sio sana, lakini sehemu ya kati hatari.